Tungekuwepo hapa labda miaka mitatu minne iliyopita, ila eneo ilikuwa changamoto sana. Tumetumia nguvu kubwa, tumepata eneo hili ni kubwa la square mita karibu 160 170, lakini bado halitoshi. Kwa Zanzibar ilikuwa lazima tufike square mita 400 at least tukiweza ku accommodate watu wengi kwa wakati mmoja. Kama unavyoona tunapata changamoto, watu wengi wako nje kuliko waliopo ndani.
Okay, sawa. Moja kati ya comment ambayo pia tumekutana nazo sana kwa baadhi ya watu ambao pia wanasafiri kuja Zanzibar, biashara ya nguo inasemekana kwamba ni sehemu ambayo pia kuna changamoto kubwa sana. Labda pengine kwako imekuwa rahisi kiasi gani na ulikatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine kuja kufungua biashara Zanzibar?
Unajua, kabla hujafungua biashara kwanza unafanya market research. Utafiti huwa unapingwa kwa utafiti. Mimi siwezi kuchukua maneno ya watu wamesema Zanzibar kuna matatizo, kuna changamoto za kuuza nguo, kuna nini nikabeba. Hapana, sisi tuna timu za watu ambao tayari tumetrain, wameshajua tunachokitaka, wameshajua soko liko wapi, wameshajua wateja wako wapi, washaelewa na bei tunazotakiwa kuuza hapa. Wao wakasema sawa, wakasema project itakuwa feasible na tutaweza kufanya vizuri, ila tu tukae sehemu fulani. Tukaa sehemu hiyo tutafanya vema. Ndio tulichoweza kufanya. Tumekaa hapo hapo ambapo watu wetu walikuja wakashauri, na mimi nilikuwepo kwenye timu, tukaona hapa ni sahihi. Hakuna changamoto ya kibiashara. Hakuna changamoto ya kutafuta wateja. Unajua sisi tayari brand ishakuwa kubwa sana. Sisi tuna ready market, wateja wao tunao tayari. Ila issue huwa ni kwa kuwafikia na kuwaletea huduma kwa wakati kwa sehemu ambayo tunaitaka. Lazima uangalie location. Kwa hiyo swala la changamoto zinazopatikana kwenye biashara sisi hatujaziona. Tumekutana na changamoto mbili tatu za kimamlaka za serikali ambazo zilikuwa zimetusumbua siku mbili tatu zilizopita, lakini zingine tumezimaliza, lakini zingine nadhani umemsikia na mkuu wa mkoa pale amesema ataendelea kuzisolve.
Okay.
Kama uliona zilitrend kwenye mitandao.
Okay, sawa. Kwenye ile vitu ambavyo vilitrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zile clip ambazo zilionekana unabomolewa sehemu yako ya biashara, zile ngazi ambazo pia zilikuwa upande huo wa pili. Labda watu wakawa wanahusisha kwamba ni fitna za kibiashara, watu wakawa wanasema maneno mengi, labda pengine, labda kwa sababu leo huko hapa tuweke wazi ni nani ambaye pia alikuja kuvunja.
Iko hivi, waliovunja ni manispaa kupitia ofisi ya mkurugenzi. Wakati sisi tunakuja kufanya duka hapa, hili jengo halikujengwa kwa ajili ya kufanya maduka ya kibiashara. Lilijengwa kwa ajili ya maofisi. Lakini kwa sababu maeneo hamna, sisi tuliforce kukaa hapa floor ya kwanza. Hapa tumetoa watu walikuwa wahasibu, walikuwa hapa watu wa administration, ndio tukapambana nao ili kuwaondoa tukae sisi hapa. Kwa hiyo uzuri tukakubaliana. Sasa wakati tumetengeneza hapa ili jengo, kwa sababu halikutengenezwa kwa ajili ya biashara, ngazi ya kupata access ya kuja kwenye hizi floor za juu ilitengenezwa nyuma ya jengo, ambako huko nyuma mazingira yake sio ya kibiashara, ni uswahilini, kuna vichochoro. Kwa hiyo yani hata mtu anaweza kawa hayuko salama na pesa zake kulivyokaa, anaweza kuogopa. Ni sehemu ambayo inaonekana haina usalama, japo wenyeji wanasema huwa hakuna shida. Sasa kumpeleka mtu huko nyuma na anakuletea hela, sisi kwenye biashara tunaelewa, unapoitafuta fedha unatakiwa fedha uifate. Fedha huwa haikufuati, hela huwa ni ngumu. Ndio maana nasemaga respect mtu mwenye hela. Hela huwa ni ngumu sana, hela inatakiwa uifuate. Ndio maana sisi tulipambana tuweke ngazi mbele, ili mtu akiona brand ya Vunja Bei ile pale, ngazi hii hapa anapanda anaingia. Kwa hiyo ngazi ilivyokuja hapo mbele ndio ikaleta changamoto kidogo. Kupitia ofisi ya mkurugenzi wakaja wakasema kwamba haijakaa sawa na nini. Sasa ilikuwa weekend. Maana mimi nimepata taarifa siku ya Jumamosi na tulikuwa tuna mechi ya Simba na Yanga siku ya Jumapili. Tuliwaomba tuje Jumatatu kusolve, tuangalie kama tunaweza kubadilisha mchoro au ngazi ibadilike au style yoyote. Lakini kwa bahati mbaya maombi yetu yalisikilizwa, lakini nadhani yalionekana labda hayako sawa, hatukusaidiwa. Kilichofanyika ni kwamba sisi tunacholalamika sio kuondolewa ngazi. Hatuwezi kuzibishia mamlaka. Tunacholalamika, hata mkuu wa mkoa nilikuwa namwambia, tunacholalamika sisi ni namna ngazi imeondolewa, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutupa masaa 3, 6, ndio utaratibu na ndio uungwana. Sisi ni wageni Zanzibar, tumewaletea huduma. Wangesema mmekosea, hii ngazi imegusa reserve ya wapita njia, sehemu ya reserve ya barabara, sehemu ya wapita njia, basi tunawapa masaa 3 itoeni au ibadilisheni kwa staili hii na hii. Tulikuwa tunaweza kufanya hivyo, lakini walikuja siku ya weekend, wamekuja kufanya kazi siku ya weekend, wamekuja kuvunja ngazi siku ya weekend. Kwa hiyo mpaka wanavunja ngazi nafika saa 6 mchana, mimi naambiwa ngazi ishavunjwa nusu. Unaona? Na ndio ilikuwa siku ya mechi. Kwa hiyo mimi hivi ngazi inavunjwa, mimi tayari nishaanza kuhangaika na mechi, niko uwanjani. Kwa hiyo sasa basi nasema hamna shida. Kwa hiyo tulichokilalamikia ni kuvunjwa kwa ngazi, utaratibu wa kuivunja ngazi, sio ile uhalali wa kuvunja ngazi. Uhalali unaweza kuwa ulikuwepo, lakini namna walivyofanya ndio hatukuwa tumeona sawa.
Okay, sawa. Wakazi wa Zanzibar wananufaika vipi na biashara yako? Kwa maana kwamba vijana, swala la ajira.
Tumeajiri watu 20 wakazi wa Zanzibar, lakini pia tumeajiri watu kutoka bara kwa sababu lazima watu waliopo kule waje waendelee kukaa hapa wa train, na ndio watu wanaweza kuisimamia biashara ambao wana uzoefu. Lakini pia watu waliopo Zanzibar wengine walipata nafasi, tumewatrain kwenye maduka yetu karibu zaidi ya mwezi, na vijana hao wako wengi, nadhani unawaona hapo Wazanzibari wote hawa wote ni Wazanzibari huyo. Wewe Sio Mzanzibari. Wote Wazanzibari hao.
Okay.
Wote unawaona yule pale ni Mzanzibari yule pale.
Okay.
Wote watoto wa Unguja hapa. Kwa hiyo ndio wanafanya kazi na ndio wanawauzia hapa wa Unguja wenzao. Kwa hiyo tunaajiri watu 20, lakini tutaendelea kuajiri zaidi kwa sababu kwa namna tunaona duka lilivyo dogo, lazima tufungue duka lingine tutenganishe la wakubwa na la watoto. Kwa hiyo tukipatiwa eneo lingine hapa tutapiga duka kubwa zaidi. Kwa hiyo tutaajiri Wazanzibari wengi zaidi.
Okay.
Lakini pia ukumbuke sisi tutalipa kodi. Ukumbuke wao vijana watapata pesa, watapata mishahara, wana familia zao na nini. Ndio maana kuna maduka kama haya.
Sawa, tunavyofahamu pia Fred Vunja Bei mara nyingi anapokuwa anafungua maduka yake mikoani na sasa hivi amefungua Zanzibar. Mara nyingi huwa tunaona unasafiri na wasanii, lakini pia this time around imekuwa ni tofauti kabisa. Labda pengine shida ni nini? Tumesikia Baba Levo alitakiwa awepo hapa, pia Mwijaku alitakiwa awepo hapa. Kitu gani kimetokea?
Hapa kulikuwa na issue kubwa mbili. Issue ya kwanza ilikuwa ni issue ya mwezi tuliopo. Huu ni mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni mwezi ambao tunauheshimu sana. Kwa hiyo tuliamua kwamba mambo ya burudani tuyasimamishe kidogo, watu waumalize mwezi. Kwa hiyo tukasema burudani tutafuata. Tumefungua duka lakini tutakuja kufanya activation. Tutakuja na hao wasanii na nani, watu watawaona, watawahudumia huko dukani na nini. Hivi vitu watu tunafanya mara kwa mara. Kwa hiyo sio tatizo. Lakini kwenye ufunguzi leo tulisema atakuja Mwijaku na Baba Levo, watakuwepo hapa kwa sababu tunajua wana mashabiki wengi pia hapa, lakini sio watakuja kutoa burudani kama Baba Levo ni msanii, sio watakuja kuimba. Ilikuwa wanakuja Baba Levo na waje kuhost shughuli. Kwa hiyo wangekuwepo hapa, wangeona wanahudumia, wangekuwa wanafanya vitu kama hivyo na nini, kwa sababu wana mashabiki wengi na mashabiki walisema wanawataka. Changamoto iliyotokea ni kwamba Baba Levo alichelewa. Alichelewa, ashaokota akachelewa. Ila Baba Levo huwaga anataka shida. Yaani Baba Levo atakishaokota atakupigia simu mwenyewe kwamba bwana, najua unanidai, nataka nifanye kitu kingine, kwa hiyo atafanya. Ila Mwijaku hakuchelewa. Mwijaku tiketi za ndege zilijaa kwa sababu staff wetu wote walikuwa wanakuja, watu wetu wote walikuwa wanakuja. Kwa hiyo tiketi ya ndege nadhani agent alimsahau Mwijaku. Kwa hiyo tukaja kumpigia Mwijaku, ikawa imepatikana tiketi ya boti ya asubuhi. Mwijaku akasema yakipanda boti na hivi amefunga, anatapikaga njia nzima, atatapika mpaka afe. Kwa hiyo akaogopa. Kwa hiyo Mwijaku alitakiwa awepo, lakini changamoto ilikuwa hiyo.
Utofauti wa kibiashara ambao upo kwa wafanyabiashara, kwa wateja walioko Dar es Salaam na Zanzibar, umeona ni upi?
Wa Dar es Salaam kwenye kununua naona ununuaji unafanana, lakini tofauti ya nguo ndo naiona. Wazanzibari naona wengi wananunua sana kanzu. Unaona hizo zote ni kanzu. Haya ni makanzu yote, unaona stock za kanzu zote zimejaza hizo. Wananunua kanzu, wananunua sana abaya. Lakini aina ya nguo wanazonunua watu wa Dar es Salaam ni tofauti kidogo na aina ya nguo wanazonunua watu wa huku. Lakini zile zinazonunuliwa Dar es Salaam zinanunuliwa kwa uchache, na zinazonunuliwa na hizi kanzu Dar es Salaam tunauza, lakini zinauzwa kwa uchache. Ila huko wananunua sana hizi. Tuna sandals za kuvalia kanzu hizo, nadhani zitaelekea hata kuisha sasa, maana ndio zinagombaniwa sana hapo. Kwa hiyo ni aina ya mavazi, ila ununuaji naona purchasing power haina tofauti sana.
Baada ya Zanzibar leo tegemee kumuona Fred akiendelea kusambaa nchi nzima sasa.
Tulisema mwaka huu tunapiga maduka 4. Au mmesahau? Ndio. Tulisema mwaka huu tunapiga maduka 4. Na duka la kwanza litakuwa Kigoma, litakuwa lifunguliwa mwaka huu, lakini Kigoma tuliliwaisha tukalifungua mwaka jana. Kwa hiyo sasa mwaka huu tumeanza na Zanzibar, tunakwenda Morogoro, Mtwara na Kahama. Ndio maduka ambayo mpaka sasa yako on the way. Kwa hiyo tukishafungua hii tukimaliza baada ya wiki moja tutatangaza. Nadhani Mtwara au Morogoro itafuata au Kahama, kati ya hizo sehemu tatu.
Nimeona mkuu wa mkoa ameshiriki hapa pia, labda una lolote la kumshukuru na kuwashukuru Wazanzibari ambao wameshiriki na wewe?
Kwa kweli kwanza nianze kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa sababu toka tumefika sisi hapa, watu wetu wamekuja hapa, biashara zetu ziko hapa. Hapa sisi nikwambie kitu cha kwanza tumewahi kuwa nacho hatujawahi kukifanya ni kwamba duka limelala bila walinzi kwa mara ya kwanza. Wote huwa tunakuwa tunaweka walinzi, lakini hapa tumelala bila walinzi, usalama ulikuwa mkubwa. Jeshi la polisi wametupa support kubwa, nadhani umeona askari wako wengi sana wanatusaidia kufanya crowd control. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa alituhakikishia kwamba tutakapoanza kufanya biashara hapa tutakuwa salama, na amekuja na amewaona na polisi wake na amesema wao hapo niongeze, tukamwambia hakuna, tuko vizuri. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza ametupa heshima kubwa sana kuja kufungua duka letu, kwa sababu sisi ni hatujawahi kuona biashara Zanzibar. Sisi pia ni wenyeji zaidi wa bara. Kwa hiyo tumekuja, amekuja akasema nitakuja kufungua mwenyewe, kwamba sitamtuma mwakilishi yoyote, nakuja mwenyewe. Na alikuwa anaenda kwenye kikao, kama umemwona alikuwa na msafara, amesimama tu haraka haraka, amekuja amefanya jambo letu, kakata utepe, kaingia dakika moja tu kaondoka. Lakini kikubwa zaidi namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kwa sababu changamoto yetu ya ngazi na ofisi ya mkurugenzi, ametoa maelekezo pale kwamba ofisi ya mkurugenzi wakae na sisi Tuchole mchoro, tukubaliane mchoro ambao hautakuwa unaumiza ile master plan yao ya mji, ya jiji, lakini pia na sisi itatusaidia kuingiza wateja kirahisi. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitaenda ofisi kwa mkurugenzi, nitaenda kuonana na mkurugenzi na yule afisa na nani wa mipango miji yule mwingine. Nitaonana nao na miadi tayari nishaitengeneza kwa ajili ya kuangalia ngazi za kwaje, kwa sababu ukiangalia bila ile ngazi usalama ni mdogo. Watu wanapita huko vichochoroni, ukiona wanavyobanana huko ndani, hata polisi wenyewe kule wamesema usalama kule ni mdogo. Watu wanaweza kuuana, hakuna hewa, hakuna chochote, vichochoro huko nyuma ni vyembamba sana. Lakini kwa sababu tulishatangaza na watu wanaenda sikukuu, tumefungua, tungefanyaje sasa? Kwa baada ya hapa mkurugenzi atatusaidia.
Okay, sawa. Sawa, mimi na ya kwangu mengine ambayo pia kama yatakupendeza zaidi. Hivi karibuni tuliona mdogo wako Odong anafanya interview. Na tunafahamu pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao sio ni mmoja kati, ni president wa Too Much Money. Watu wakawa wanasema maneno mengi there, wewe na mdogo wako Odong hamjaenda sawa kibiashara, mambo ya muziki so far, lakini pia tunaona kama Too Much Money anasuasua hivi, Whozu anajivutavuta.
Whozu hajawahi kujivuta, Whozu yuko vizuri sana.
Of course tunajua yuko vizuri, lakini kama Too Much Money anasuasua.
Whozu yuko vizuri. Whozu hata yani Whozu anatakiwa kuwa yeye ndio kiongozi Too Much Money. Anataka kuwa msanii kiongozi. Sisi tulishatengeneza management tukasema walete wasanii, sisi kazi yetu ni kutoa pesa lakini na kupata burudani, kwa sababu sisi tulishasema ule kusupport vijana wenye vipaji hatuiweki kama ndio biashara yetu main, lakini tunataka wao ndio iwe biashara yao. Kwa hiyo tukiwawekea management yao watapata pesa, sisi tutajua tutapataje pesa. Hela itakayopatikana ambayo itarudi kwenye lebo itasaidia wengine zaidi. Ile hela iwe revolving, wao wanaendelea kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Whozu amefika level saizi ana uchumi mkubwa, amefika mahali anapata pesa nyingi, kama unavyoona saizi ana mahusiano.
Nilifanya interview na Frank Nozi kwenye birthday yake, kwenye birthday ya Whozu. Tulikuwa tunamuuliza kuhusiana na juu ya mahusiano yake. Frank Nozi alizungumza kwake, lakini pia kaka yake Fred Vunja Bei, najua nafasi yako nzuri kuzungumza kuhusiana na ile. Mmebariki mahusiano ya Whozu na Wema Sepetu, maana watu wamesema oh, mara waendani, mara warudiane na mzazi mwenzake, like nani, maneno mengi baba, unajua vile, lakini pia na imani utakuwa na kitu. Mmebariki mahusiano ya Wema Sepetu na Whozu.
Frank alisema kitu kimoja ambacho nadhani ndio tamko letu. Sisi watu ingilie mahusiano ya watu. Kwa hiyo Whozu leo akisema narudiana na mama mtoto wake, sisi tukusupport huyo huyo mama mtoto. Whozu akisema leo Wema ndo mke wangu, sisi ni kusupport huyo, kuwa kwenye kamati za harusi, kubeba kila kitu, sisi ni kusupport yule ambaye anamtaka. Moyo wake ukisema hivyo atajua yeye, sisi tunamsikiza na yule shemeji yupi huyo hapo, ndio huyo. Hatuwezi kumchagulia, huwezi kumchagulia mtu.
Swala la dini vipi?
Yeye wataelewana, hayo ni mambo yao wawili. Sisi hatuna shida. Whozu akisema anataka kuwa Muislamu atajua yeye, akisema anataka kuwa Mkristo Wema atajua yeye. Si hayatuhusu. Sisi tunachotaka tu ndugu yetu yuko salama na furaha, sawa. Kama hana furaha ndio mnamwambia sasa, ndugu yangu, unaona kama una furaha, hebu itafute furaha, ila itafute yeye mwenyewe. Lakini sisi hatuingilii mahusiano ya mtu. Sisi wote ni watu wetu. Awe na mahusiano na mama mtoto wake, awe na mahusiano na Wema, au atafute mwanamke mpya akija kututambulisha, sisi tuna support aliyetuonesha. Unajua iko hivyo. Hata mimi ningependa watu wanitweet hivyo. Ninaposema mimi nipo hapa, napenda watu watusupport hapo, sio kunichagulia. Yeah. Kwa hiyo sisi tuna bless kilichopo. Huo ndio ukweli. Hatuwezi kuongelea.
Lakini wakati unafanya sales za biashara yako pale Kinondoni, tulikuwa tunapiga story na Baba Levo, akasema mmoja kati ya watu ambao pia wamegoma kuoa ni wewe na Diamond Platnumz. Wanawake ambao wako na nyinyi wanatakiwa wao wawashawishi nyinyi ndio muoe. Sijui wameanza kuyafanyia kazi labda pia mwanamke wako labda.
Unajua shida Baba Levo, yeye huwa anaishia kwenye ubinadamu. Ndio tunapomzidi si wenzini. Sisi kila kitu huwa tunamwachia Mungu. Kuna wakati wa Mungu. Ubinadamu tulishamaliza. Yeye bado yuko kwenye ubinadamu. Sasa tuko kwenye kumwachia Mungu. Alafu unajua pia the way ambavyo mimi najiona saizi, mimi ile level ya kushinda naomba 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 mimi nilishamaliza. Mimi saizi niko kwenye level ya kushukuru. Mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu. Kwa hiyo kila atakachofanya mimi nashukuru tu. Baba Levo ndio yuko kwenye ile level ya kuomba. Mimi niko kwenye level ya kushukuru. Kwa hiyo anabaki anawaza sana ubinadamu. Mimi naangalia sana dunia ile ya kiroho. Kwa hiyo ni saizi nasubiri maelekezo ya Mungu tu basi. Kwa sababu mimi kila kitu nishaweka sawa. Ni Mungu tu kusema today, not tomorrow. No problem. No problem. Yes.
Sawa, lakini pia juzi kati niliona Mwijaku alikuja ofisini kwako kwenye headquarter ya Vunja Bei pale Mikocheni. Mazungumzo gani yalikuwa yanaendelea? Maana mara nyingi tunamuona anakuja anasema analeta proposal na nini. Huwa ni mazungumzo gani? Lakini pia Baba Levo hatujawahi kumuona anakuja mara kwa mara ofisini kwako.
Mwijaku Baba Levo anakuja. Anakuja sana, wote wanakuja. Mwijaku alikuja kwa mambo mawili.
Nakumbuka kwa sababu hakuomba appointment, alipiga simu tu, niko hapa nje, na bahati nzuri na mimi nilikuwa niko bored. Na najua Mwijaku ni mtu wa entertainment, nikamwambia njoo. La kwanza alikuja kuokota. Alisema sikukuu ya Idi itamuua. Na aliokota. Lakini la pili alikuja kuletea proposal namna ambavyo anataka kufanya promotion kwenye sikukuu ya Idi na duka letu la Zanzibar. Na katika proposal zake alizoleta nilikubaliana nazo, na ndio maana utaona vijana wangu walienda kufanya naye, kuna baadhi ya vitu nyumbani kwake walimpelekea parcel na nini. Kama unaona duka la Zanzibar, tangazo la kujitangaza duka la Zanzibar amefanya Mwijaku. Ndicho alichokuja kuongea na mimi pale, na alileta proposal hiyo, akasema bwana mkubwa, mimi naokota, lakini na mimi nataka nifanye kitu. Ndio tunavyoishi mjini. Yes.
Basi sawa, nashukuru kwa time yako.
Haina noma.